Nataka tujifunze vitu vya msingi na pia tujifunze vitu vya muhimu sana ambavyo vipo katika maisha yetu na pia vipo katika familia zetu na pia vipo ambavyo tunakutana navyo kila siku. Leo nataka tujifunze kuhusu, je, kuota ndoto watu waliokufa ni sahihi? Katika kitu ambacho kinawaconfuse watu wengi sana ni ndoto, na ndoto zinachanganya watu wengi sana, na pia ndoto zinawaconfuse watu wengi sana, kwa sababu ndoto wakati mwingine huja kwa mafumbo mafumbo ambayo yanachanganya sana, kama vile ambavyo tukiwa shuleni tunajifunza hesabu za maumbo. Kwa hiyo zilikuwa ni hesabu ambazo zinachanganya sana akili. Lakini na ndoto pia na zenyewe zina, kwa sababu za mafumbo mafumbo zinachanganya sana akili, lakini ukizielewa haiziwezi kukusumbua wala kukutesa. Lakini leo nimekuja nataka tujifunze kuhusu, je, kuota ndoto watu waliokufa ni sahihi? Sasa watu wengi sana, wachungaji wengi sana wanafundisha, wanasema kuota ndoto ya watu waliokufa sio sahihi. Kuota ndoto watu waliokufa hizo ni ndoto za kishirikina, ni ndoto za kichawi. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza, jambo la kwanza ni lazima utambue kuwa roho haifi, lakini mtu anakufa. Namba mbili, lazima utambue kuwa picha ina uwezo wa kuendelea kuwepo hata kama mtu mwenyewe aliyeipiga hayupo. Ndio maana leo hii mimi kama mimi sijawahi muona Nyerere. Sijawahi muona Nyerere kwa sababu hata kama nilimuona, lakini kusema kwamba nilimuona sijawahi. Lakini picha yake naifahamu kwa sababu alipiga ikabaki kumbukumbu. Kwa hiyo ile picha ambayo naifahamu, nina uwezo nikalala nikaiona kwenye ndoto. Je, nataka nikuulize swali lingine hapo hapo. Je, ukilala ukiona watu ambao huwafahamu, je, utajuaje kwamba wamefariki ama hawajafa? Lakini ukiona wale watu ambao huwafahamu unaona ni sahihi, lakini ukiona mtu aliyekufa sio sahihi. Lakini nakwambia kitu kimoja, kuota ndoto kwa mtu aliyekufa inaweza ikawa ni sahihi ama isiwe sahihi. Basi